Na hazina ya kitaifa ya kustawisha eneo bunge la Webuye Mashariki NGCDF itagharamia karo ya muhula wa kwanza ya wanafunzi wanaosomea shule za kutwa eneo hilo, kwani wengi wao wanatoka katika familia zenye mapato ya chini, huku wito ukitolewa kwa wazazi kuhakikisha kila mwanafunzi anaendelea na masomo yake. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi aliyekutana na walimu wakuu wa shule hizo za kutwa mjini Webuye amesema wamechukua hatua hiyo ili kuwasaidia wazazi wasio na uwezo wa kupata karo ya wanafunzi, na hivyo hatua hiyo huenda ikawafanya wanafunzi hao kuafikia malengo yao.
Tumekubaliana na principals ya kwamba kila mtoto ambaye ana join form 1 kutoka Webuye East katika shule zetu za day school hapa Webuye East atakuja tuna uniform na shilingi 500 remedial, alafu fees ya term 1 sisi kama serikali ya Webuye East sisi ndio tunalipa hiyo. Kama ni kuomba mwanafunzi school fees, hiyo itaanza second term ndio wataanza kujipanga huko, lakini first term hiyo ni serikali ya Webuye East ambayo imelipa, na tunafanya hivyo sababu tunaelewa shida ambazo wazazi wetu wamekuwa nazo hii Disemba na ile mwaka ambayo imepita ambayo imekuwa ngumu sana kwa wazazi wetu. So mimi nataka kuambia wazazi popote ambapo wapo that now mko na sababu ya kuwacha kupeleka watoto kule nje ya Webuye East na kuwaleta katika shule zetu hapa za Webuye East.
Mbunge huyo hata hivyo amewakashifu baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiwafurusha walimu wakuu ambao shule zao hazikufanya vyema kwenye mitihani ya kitaifa ya KCPE mwaka jana, huku akitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria wazazi hao.
Mia nafasi hii pia kukondem ile mambo ambayo tunaona katika mashule zingine katika shule zingine na kwa shule zingine katika Kenya hii yetu, ati mwalimu anafukuzwa kama umbwa, anakuwa frog marched na wazazi ati sababu matokeo haijatoka mzuri. Nataka kukondemu hiyo na kusema ya kwamba performance si ya mwalimu peke yake, si ya principal peke yake, is a partnership of all of us, government, principals, teachers, parents and even the church.
Yes.
There's no way we can leave performance or delegate performance of our schools only to one person called the principal.
Baadhi ya walimu wakuu waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mwalimu wa shule ya upili ya Misemwa Simta Wafula na Ezekiel Waliaula wamepongeza hatua hiyo.
I would really want to say I appreciate our area MP as he's focused on issues of education. As we are all aware, our government is out for 100% transition, and if he's going to enable the Form 1s to come to school through this amount he's going to pay, then I should say Webuye East, we are ahead as per this policy of 100% transition. And we are aware that if our children can go to school, it means we are going to have a brighter future.
All to at least know that as the area MP, he wants to support the education. So he has informed us. We go and announce to all of them to join our schools, knowing that the first term fee is going to pay for them.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.